Siku mimi mwenzio siwezi. Baby, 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 baby. Kulalama kila siku mimi mwenzio siwezi. Mama, you my only one. Baby.
Hello mpenzi mtazamaji wa Imba Toka Moyoni popote pale ulipo, kama ndio kwanza unajiunga, basi nakukaribisha katika kipindi cha Imba Toka Moyoni. Ni mimi mwezeshaji wako Master Kiki. Kama ulikuwa hujasubscribe, basi bonyeza pale chini alama ya kusubscribe na kengele ili uweze kupata notification za kila session zinazoendelea katika kipindi cha Imba Toka Moyoni. Naam, leo basi nakuletea mada inasema, je, ukiumwa unaweza ukaimba ama unaweza kufanya mazoezi? Umeona eh? Sasa katika kufikiria hilo inabidi uangalie uwezo wako pia na sauti yako jinsi ilivyo katika hali yako ya ugonjwa. Je, unaweza kusababisha madhara zaidi ama uache ama upumzike? Okay, swali limekuja hivyo. Je, ukiwa unaumwa uimbe ama la? Swala la kujiuliza hapo, au sio? Nafikiri ushawahi kuwa na mafua, kikohozi na tumbo na kadhalika. Ushauri wangu ni kwamba ukiwa unaumwa, hebu uruhusu mwili wako uweze kurelax na kupata tiba, na ili uweze kurejea katika hali ya kawaida, katika umbile halisi la mwanadamu ambaye ana afya nzuri. Okay, kwa hiyo hutakiwi kuufosi mwili kwa sababu eti unapenda kuimba basi ukafanya mazoezi, utasababisha uchovu na pengine kichwa kuuma, hasa mara nyingi tunakuwa tunaumwa kikohozi, mafua na kadhalika. Kwa hivyo kwa kufanya hivyo au kwa kulazimisha kufanya mazoezi wakati unaumwa itakusababishia pengine koo liume ama tumbo linauma, sababu unakuwa na kaza misuli ya tumbo. Kama unaharisha, tafadhali usiende kufanya mazoezi kwa sababu itakusababishia tumbo likaze sana, au sio? Au kama unaumwa makohozi, hakikisha kwanza koo lako limepona, umepata dawa, umepata ushauri wa daktari, au sio? Hiyo itakusababishia wewe uwe katika shape nzuri ukishapona, na usilazimishe, sawa? Tumia dawa, fanya mapumziko ya kutosha, kunywa maji ya kutosha, koo likikaa sawa ndipo urejee katika mazoezi kama kawaida. Naam, siwezi nikaongea sana, na kama hujanielewa namba yangu itakuwa inapita, na endelea kusubscribe. Ni mimi mwezeshaji wako Master Kiki, nasema upendo ni kwa wote, amani ni popote, ama nini? Peace.